Kabila 45 na kuna mmoja ambaye yuko hapa kwa kibali au kwa mwaliko ya mwingine. Wakenya wote wako hapa kwa haki yao, na wote wanatoa ushuru, wote wanatoa ushuru. Hakuna eneo ya Kenya ambayo watoa ushuru. Unasanya pesa kwa watu wetu, alafu wewe unatumia hiyo kwa maendeleo pande yako peke yake. Ajira kali unapaka kabila yako peke yake, kabila yako peke yake, wanaongea hata lugha yao peke yake katika maofisi ya serikali. Hizi ni matusi, si matusi. Huna haki, Bwana Ruto, kufanya hiyo kwa Wakenya. Huna haki kututoza ushuru alafu unapatia watu yako peke yake, kazi unapatia watu yako peke yake. Kila mahali ukipata upatie Mkamba unatoa ati hata Mkamba amepata, hata Mjaluo amepata, hata kama Mkisii amepata. Hao ni Wakenya. Unaajiri nini PS, permanent secretaries 51, hakuna hata Mkisii moja huko, hata moja. Hata katika cabinet yako parastatal zote unazajaza directors, chief executives, chairman na kadhalika, kabila moja peke yake. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Sisi tumekataa, tumekataa. Tumesema ya kwamba sisi ni Wakenya bila mwaliko ya mtu yoyote. Wakenya wako na haki. Kama wewe unasema, wewe naibu yako ndiye amesema ati hao watu watakuwa naangalia tu, yeye kazi yake kukaa pale kuangalia kama gatekeeper. Wewe uko na shilingi ngapi? Wewe huna chochote, rudi nyuma. Wewe kuja hapa mbele hapa namna hiyo, na wewe hujakanusha hiyo. Tunampatia wewe wiki moja kukanusha yale maneno haya. Usipokanusha hiyo, tutaandika kwa Umoja wa Mataifa, tunataka self determination. We are Kenyans by right. We cannot be discriminated against every day. We got a new constitution with the Bill of Rights, which must be respected by this government. You've continued to violate the Bill of Rights in our constitution, discriminating against other Kenyans. And we are saying that this must stop forthwith. And we must begin the process of correcting all these imbalances so that we know how many ministers do you have and where do they come from? How many permanent secretaries do you have? Where do they come from? Parastatals, how many are they? And who will the leaders come from where? And so on. So that every Kenyan community must feel completely accommodated in the government. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio hatutaki fujo, tunataka amani, tunataka amani, lakini ili tuwe na amani mpaka tujitayarishe kwa vita, sio? Sivyo? Sivyo? Kwa hivyo tumemwambia Bwana Ruto ya kwamba kabla hatujafika kwa ile mambo yako ya budget, mambo yale yote yarekebishwe, sivyo? Isipofanyika namna hiyo, unajua, unajua, si unajua, si unajua, mnaunga mkono, mnaunga mkono Azimio la Yatta, the Yatta Declaration. The people of Azimio assembled here in Yatta declare, one, that the cost of living must be brought, come down.